Ebana, Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki, na katika nchi za Afrika Mashariki tukiwa tunazungumza kuhusiana na nchi ambayo inafanya vizuri tukija kwenye industry, yani kwenye sanaa ya mziki, lakini pia tukiangalia kwenye uigizaji, basi tutakuta moja kati ya nchi ambayo inapendekezwa sana na watu kufurahia mengi yanayotoka kwa upande wa sanaa. Tuzungumza ni kibongobongo, kuanzia drama utakuta ni Tanzania, lakini pia katika lebo ambazo zinafanya vizuri kwa Afrika Mashariki basi zote utazipata Tanzania. Kuna Wasafi Classic Baby Tanzania, kuna King Music Tanzania, kuna lebo ya Konde Music Worldwide. E bana, zote hizo zinapelekewa kuwa ni moja kati ya record label ama lebo za mziki ambazo zina wasanii wanaofanya vizuri, lakini pia ni moja kati ya lebo ambazo zinatazamwa kwa ukubwa zaidi. Kwa sasa hivi moja kati ya trending kwenye update za media mbalimbali, lakini pia kwenye page za udaku mbalimbali katika mitandao ya kijamii, hapa nikiwa namaanisha Facebook, Instagram pamoja na Twitter, basi utakutana na hizi lebo tatu, yani nembo Wasafi Classic Baby, Konde Music Worldwide na King Music Records. Alafu swali linasema hivi, ipi ni lebo yako pendwa kwa sasa? Mimi nimekuja bila kupepesa macho nikujibie ipi ni lebo pendwa kwa sasa hivi kwa Afrika Mashariki, lakini ipi ni lebo kubwa kwa Afrika Mashariki sasa hivi kutoka katika hizo lebo tatu kwa hapa kibongobongo, yani Tanzania. Katika Instagram unafanya kutufuatilia na kuweza kutujibia swali kupitia Instagram yetu, page yetu, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia comment yako katika hii clip ya video unaachia comment, tunazungumza kwa kusema ni ipi kwako wewe ni lebo kubwa kwa Afrika Mashariki, ukiachilia mbali takwimu ambazo nakusogezea na sababu zinazopeleka Wasafi Classic kuwa lebo kubwa kwa upande wa Afrika Mashariki kwa sasa hivi na kwa nyuma na miaka mingine ijayo, watu wengi wakitazama kwamba inaweza ikawa sababu hizi ndio zinazopelekea lebo ya msanii Diamond Platnumz, yani Wasafi Classic Baby, kuwa ni bora Afrika Mashariki. Star Bongo Flava Diamond Platnumz anafahamika sana duniani kote kwa ajili ya bidii yake katika kazi yake ya usanii. Bali na msanii huyo kufahamika kwa ajili ya usanii wake, pia anafahamika kama mmiliki wa runinga na kituo cha redio cha Wasafi. Ukiachilia mbali Diamond Platnumz kufahamika kuwa na fan base kubwa, lakini bado Diamond Platnumz anafahamika kwa kupitia kwamba yeye ni mmiliki wa runinga yani Wasafi TV na kituo cha redio yani Wasafi Radio. Ebana, haya yote ndio yanapelekea kuwa ni moja kati ya sababu kuu inayomfanya Diamond, ni moja kati ya sababu kuu ambazo zinamfanya Diamond Platnumz aendelee kufanya vizuri na watu wengi waendelee kumfuatilia, kuachilia mbali ya kwamba anamiliki vitu vyote hivyo, lakini pia lebo ya muziki ambayo inafahamika kama Wasafi Records. Lebo hiyo imewasajili wasanii tofauti nchini Tanzania, huku wengine wakionyesha bidii zao na kufahamika sana Afrika Mashariki. Hapa tutachukua mfano wa Harmonize kabla hajaondoka kwenye Wasafi Classic Baby na mpaka sasa hivi katika historia yake na kitabu chake cha historia kuanzia na safari yake ya mziki, basi utakuta lebo ya Wasafi Classic ndio lebo ambayo imeweza kumtengeneza Harmonize wa sasa, ambaye ni moja kati ya miongoni mwa lebo tatu nilizokutajia ambazo zinasumbua kibongobongo, lakini pia kwa upande wa Afrika Mashariki zinaonekana na zimeingia kwenye takwimu ya lebo kubwa kwa siku za usoni. Ebana, tumeona na nimekusogezea, lakini katika makala tutatoa sababu kadhaa kwa nini lebo ya Wasafi Classic Baby ni bora Afrika Mashariki na ndiyo lebo ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana na watu wanaifuatilia na inaendelea kutoa wasanii wazuri zaidi, ukiachilia mbali kwa kuanza na Diamond Platnumz, Harmonize, Raymond Mwakyusa, Rayvanny, lakini pia kuna Rich Mavoko ambaye naye alikuwa yuko kwenye trending vizuri tu na sasa hivi ameanza tena kurudi. Kuna Zuchu ambaye ni bidada ambaye kwa sasa hivi anasumbua huku akizidi kushindana pamoja na African Princess ambaye ni Nandy. Lakini pia tutakutana na Mbosso ambaye anazidi kufanya vizuri sana kwenye nyimbo za mapenzi, lakini pia tutarudi basi kwa Lava Lava, halafu na Queen Darleen. Lakini katika wale matop artist, ukiingia hata katika trending za YouTube list ama trending za stream kwa mwaka, kwa mwezi, na nyimbo ambazo zimefanya vizuri ama wasanii waliosikilizwa sana kwenye digital platform mbalimbali ikiwemo YouTube, ikiwemo kwenye Apple Music, ikiwemo Boomplay, basi utakutana na wasanii ambao makao yao ni Wasafi Classic Baby, lakini pia na chimbuko lao limeanzia Wasafi Classic Baby. Comment yako ni ya muhimu sana na kusubscribe channel yetu YouTube na kutana notification. Mimi ni Tatina wako Ania na.
We call it a day. Bye bye.